Mimi nimeshtuka sana. Nilikuwa naangalia zile picha ambazo zinaonyesha Simba wakielekea kwenye pre-season yao kule Misri na nikaangalia pia zile picha ambazo tayari wamefika pale Misri. Si nimeona picha na Lionel Ateba Mbida.
Mbida, yes, yeah.
Nimeshtuka.
Sasa umeshtuka nini? Bado yupo.
Hamna, nimeshtuka tu.
Si mchezaji wao?
Hakuna mtu aliyeshtuka katika hili kweli. Nasikia kwamba Mbida.
Ah, kama
Ah, amna, unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa vinabadilikia pia kwenye pre-season. Kuna baadhi ya wachezaji ambao mwalimu anaweza akawa na plani kwa maana kwamba msimu uliopita wakufanya vizuri, anataka kuja kuwapa nafasi kwenye msimu unaokuja. Sehemu ambayo anakwenda kuangalizia ni kwenye eneo la pre-season. Kwa hiyo asiporidhishwa naye kwenye pre-season, huenda mwalimu akaachana naye, na tumeshuhudia pia baadhi ya wachezaji ambao ishaenda kwenye pre-season alafu wakaja wakaachwa kwa sababu tu hawajamuimpress mwalimu. Kila mtu anakumbuka issue ya Fred Kouablan pia alisajiliwa na klabu ya Simba. Msimu wake watu walikuwa wamegawanyika, baadhi ya watu wanasema Fred Kouablan abaki, wengine walikuwa wanasema Kouablan aondoke, lakini alipoenda kwenye pre-season watu wakaona kwamba hatakuwa na msaada kwenye kikosi cha Simba, ikabidi aondoke naye. Lakini pia mwalimu tayari alikuwa na Dese Mukwala, mara baada ya kumwacha Kouablan bado aliona kwamba kuna uhitaji wa striker mwingine, ndipo ambapo ikafanyika harakati za kwenda kumsajili mtu kama Lionel Ateba Mbida. Kwa hiyo kwenye eneo jingine, kwangu mimi binafsi kuondoka na Leonel Ateba Mbida sio jambo baya kwa klabu ya Simba. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kumpa muda.